Ikiwa mwanaume atashindwa kurudia tendo baada ya bao la kwanza, hatuwezi kuconclude moja kwa moja kwamba huyu mtu ana changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume, bali huyu mtu tunaweza tukaconclude ana changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume endapo itakuwa ile performance yake ya tendo kwa ile bao ya kwanza ni ndogo, yani haizidi dakika 5. Hii ni kwa sababu ya kwamba ikiwa mtu atatumia dakika 15 na kuendelea ama dakika 30 na kuendelea, basi huyu mtu kwa kawaida anakuwa ametumia nguvu nyingi, na maana hata mishipa ya damu unakuwa tayari imeshahifadhi damu kwa muda mrefu, na maana huyu mtu ni lazima baada ya kupiga bao tu uume wake utalala na itachukua muda mrefu sana hadi kusimama tena, ambapo kwa kitaalamu tunaita refractory period, yani muda ambapo kwamba uume umelala hadi kusimama tena. Sasa itakuwa ni mkubwa sana, inaweza kachukua nusu saa, inaweza kachukua lisali moja. Basi huyu mtu hatuwezi kuconclude kwamba ana changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume kwa sababu muda wake aliyoshiriki tendo ni mkubwa, ina maana hata nguvu nyingi ametumia. Lakini ikiwa unatumia dakika 5, dakika 3 halafu hauwezi kurejea, unatumia muda mrefu, basi wewe utakuwa una changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume. Na hii ni kwa sababu ya kwamba baada ya kupiga bao tu homoni zako za kiume sawa zimeshuka. Sasa itakulazimu basi kutumia muda mfupi sana, dakika 5, dakika 3 hadi mpaka dakika 15 uume kuweza kusimama tena. Lakini kama itakuwa inazidi zaidi hapo, basi wewe utakuwa na upungufu wa nguvu za kiume, kwa sababu muda wako ni mrefu sana, homoni zako zinachukua muda mrefu kuzalishwa sana. Na pia ikiwa ni chini ya dakika 3 au dakika 5, basi pia inaashiria kwamba na mishipa fahamu tayari pia imeshaathirika, ambayo inachukua msisimko katika uume wako. Sasa kuna mambo ambayo unapaswa kuzingatia ambayo yatakusaidia sana kuweza kuweka sawa hiyo mishipa fahamu ambayo inachukua msisimko wakati wa tendo, kwa mfano kutumia vyakula vya zinki na pamoja na vyakula vingine. Lakini pia kuna aina za mazoezi ambazo unapaswa kuzitumia ili kuweza kuweka sawa ile refractory period yako, yani muda wa kusimamisha tendo uume wako usiwe mkubwa sana. Sasa kama unahitaji, kwanza ni follow, lakini pia comment neno program, au unaweza kunifuata nikakupa program ambazo zitakusaidia kuweza kuondokana na changamoto yako. Karibu sana.